Ijue TCU, Tanzania Commission for Universities. William Sabaya mwaka 1996 hadi mwaka 2007. Profesa Mayunga Nkunya mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2010. Profesa Sifuni Mchome mwaka 2011 hadi mwaka wa 2013. Profesa Magishi Mgasa mwaka wa 2013 hadi mwaka 2014. Profesa Yunus Mgaya mwaka wa 2014 hadi mwaka wa 2016. Profesa Eleuther Mwageni mwaka wa 2016 hadi mwaka wa 2018. Profesa Charles Kihampa mwaka wa 2018 hadi hivi sasa.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU, ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa tarehe mosi Julai mwaka 2005 kwa sheria ya vyuo vikuu sura 346 ya sheria za Tanzania. TCU ilitokana na maboresho yaliyofanywa na serikali kwa lililokuwa Baraza la Ithibati la Elimu ya Juu lililoanzishwa mwaka 1995 kwa sheria ya elimu sura 523 ya sheria za Tanzania. Lengo la kuanzishwa kwa Baraza la Ithibati la Elimu ya Juu ilikuwa ni kudhibiti ubora wa vyuo vikuu nchini vilivyokuwa vinaanzishwa na kuendeshwa na taasisi binafsi. Uanzishwaji wa vyuo binafsi ilitokana na mabadiliko yaliyofanywa na serikali mwishoni mwa miaka 1980 na mwanzoni mwa miaka 1990 kwa kuanzisha mfumo huria wa elimu ya juu, yani liberalization of higher education. Kwa kuzingatia mabadiliko hayo na ili kuweka mahusiano mazuri kati ya serikali na sekta binafsi, yani public private partnership, na uainishaji wa elimu itolewayo na vyuo vikuu nchini, pamoja na kuzingatia kuwa suala la ubora ni mtambuka linahusu taasisi zote zinazotoa elimu, ziwe taasisi za serikali au binafsi. Baraza lilifanyiwa maboresho na mnamo mwaka 2005 iliundwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Lengo la kuanzishwa kwa TCU ni kudhibiti ubora wa elimu ya juu inayotolewa na vyuo vikuu vya umma na binafsi nchini. TCU ikiwa mdhibiti ubora wa elimu ya juu nchini ina majukumu makubwa matatu ambayo ni kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uanzishwaji na uendeshaji wa vyuo vikuu nchini. Pili, kusaidia na kutoa miongozo kwa vyuo vikuu kuhusu udhibiti wa ubora wa vyuo vikuu, njia mbalimbali za uendeshaji wa vyuo, kuandaa na kuratibu mafunzo mbalimbali kwa wahadhiri na viongozi wa vyuo vikuu nchini. Jukumu la tatu ni kutoa ushauri kwa umma, vyuo vikuu na serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya elimu ya juu nchini kuhusiana na mabadiliko mbalimbali ya sayansi, teknolojia, sera na mwelekeo wa elimu ya vyuo vikuu nchini na duniani kwa ujumla.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ilianzishwa mwaka 2005 kwa sheria ya Vyuo Vikuu ya mwaka 2005 sura namba 346 ya sheria za Tanzania. Hii ilifuatiwa maboresho yaliyofanywa kwa lililokuwa Baraza la Ithibati la Elimu ya Juu lililoanzishwa mwaka 1995 kwa sheria ya elimu sura namba 523. Uanzishwaji wa baraza hili ulitokana na serikali kuruhusu sekta binafsi kuanza kutoa elimu ya vyuo vikuu, yani liberalization of higher education. Kwa hiyo serikali iliruhusu mfumo huria wa elimu ya juu, na hivyo ilionekana kwamba kungeweza kutokea matatizo au changamoto za ubora wa elimu ya vyuo vikuu. Hivyo baraza hili lilianzishwa kwa lengo moja tu, kudhibiti elimu ya vyuo vikuu ambayo ilikuwa inaanza na ingeendelea kutolewa na taasisi binafsi. Na baadaye miaka 2000 mpaka 2004 kulionekana kwamba kumetokea changamoto, kwa maana ya kwamba hakukuwa na mashirikiano mazuri kati ya serikali na sekta binafsi, public private partnership. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ilionekana kwamba ni vizuri baraza hili likafanyiwa maboresho, lakini vile vile ni kwamba ilionekana swala la ubora wa elimu ni swala mtambuka ambalo linahusu vyuo vyote, viwe vile vya binafsi, lakini pia hata vyuo vile ambavyo ni vya umma. Kwa hiyo kwa sababu hizi mbili, hilo baraza lilifanyiwa maboresho na mwaka 2005 Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ikawa imeanzishwa ikiwa na lengo kubwa moja, kwa maana ya kwamba linathibiti ubora wa elimu ya vyuo vikuu ambavyo vinaendeshwa na taasisi binafsi, lakini na vile ambavyo vinaendeshwa na taasisi za umma.
Dira ya TCU ni kuwa taasisi inayoongoza kikanda katika kusimamia ukuaji na maendeleo endelevu ya elimu ya vyuo vikuu nchini. Dira hii inatekelezwa kupitia dhamira ya TCU ya kuhakikisha uwepo wa mifumo endelevu ya elimu ya ngazi ya chuo kikuu ili kupata wahitimu wenye elimu, maarifa, ujuzi na uwezo wa kustahimili ushindani kitaifa, kikanda na kimataifa.
Kurugenzi hii ina jukumu la kufanya ulinganifu wa tuzo zinazotolewa nje ya nchi, kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara, tunasema monitoring, kujiridhisha kwamba kweli elimu inayotolewa inaendana na miongozo ambayo tumeiweka. Kwa maana kwamba tunapitisha mitaala ambalo pia ni jukumu mojawapo la kurugenzi hii kusimamia uchakataji wa hii mitaala inayotoka kwenye vyuo. Sasa tunapopitisha mitaala, maanake ni kwamba imekidhi viwango ambavyo vimewekwa na tume kwa ajili ya kwenda kufundishwa. Sasa lazima tufuatilie kuhakikisha kwamba kweli kila ambacho kimewekwa na tume kama standards au kama vigezo basi vinafuatwa na vyuo. Uendeshaji wa elimu ya juu hapa nchini unaongozwa kwa miongozo. Sasa kinachofanyika ni kwamba kuna ukaguzi ambao unafanyika mara kwa mara kama nilivyosema, kama moja ya jukumu la kurugenzi hii ya ithibati, kujiridhisha kwamba elimu inayotolewa inakidhi viwango. Sasa inapotokea kwamba kuna mapungufu yoyote yale, kwa maana kwamba chuo pengine kimeshindwa kucomply au kuendana na miongozo iliyowekwa, kwa mfano kinahusu masuala ya afya. Kwa hiyo tunashirikiana na wataalamu waliobobea kwenye maeneo husika kwenda kufanya tathmini au ukaguzi na kubainisha pengine kama kuna mapungufu yoyote, lakini kuna taratibu ambazo zinafuatwa baada ya kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo mojawapo ni chuo kupewa nafasi ya kueleza ni kwa namna gani inatatua hizo changamoto ambazo zimebainika bila kuathiri ubora wa elimu.
Katika kutekeleza jukumu lake la kuratibu na kuvijengea uwezo vyuo vikuu, TCU imekuwa ikiandaa na kuendesha mafunzo mbalimbali yanayolenga kuboresha elimu ya vyuo vikuu nchini. Wafanyakazi kutoka vyuo vikuu vinavyomilikiwa na serikali na taasisi binafsi wamekuwa wakinufaika na mafunzo hayo katika nyanja ya uongozi katika vyuo vikuu, utengenezaji mitaala inayoendana na soko, mbinu za ufundishaji kwa wahadhiri ambao hawakusoma fani za ualimu, utengenezaji na utumiaji wa mifumo ya kompyuta, tafsiri za sifa za kujiunga na vyuo vya elimu ya juu, ulinganifu wa program, yani program benchmarks, na udhibiti ubora.
Mafanikio mengine ni pamoja na kuimarika kwa mifumo ya elimu ya vyuo vikuu, na katika hii miaka mitano, hasa katika hii serikali ya awamu ya tano, tumeona kuimarika kwa mifumo ya udhibiti ubora ambayo imepelekea vyuo vikuu kuweza kuimarisha miundombinu yake ya kujifunzia na kufundishia. Tumeweza kuona majengo mbalimbali ya maabara yakijengwa, majengo ya mihadhara, lakini pia vyuo vikuu vimeenda mbali zaidi kuanza kujenga mabweni. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaoingia katika vyuo vikuu wanapata elimu iliyo bora. Tume ya Vyuo Vikuu katika kipindi hiki pia imeweza kuandaa miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa elimu ya vyuo vikuu, na hii ni muhimu sana kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa Ni elimu bora. Mwongozo mkubwa zaidi ni ule mwongozo ambao umeweka vitu vyote vya uendeshaji wa elimu ya juu ndani ya kitabu kimoja, na hiki kinajulikana kama Standards and Guidelines for University Education in Tanzania. Na kitabu hiki kilianza kuwepo toka mwaka 2012, 2014 na tumefanyia tena maboresho makubwa 2019. Unapopata kitabu hiki kinaonyesha namna ya uanzishaji wa elimu ya vyuo vikuu, uendeshaji wake ikiwa ni pamoja na sifa za wanataaluma, sifa za wanafunzi wanaotakiwa kujiunga, lakini inaonyesha miundombinu ya vyuo vikuu inatakiwa kuwaje na sera mbalimbali na miongozo ambayo inatakiwa kuwepo katika chuo kikuu.
Moja ya mafanikio makubwa ambayo TCU inajivunia ni kurejesha kwa 100% jukumu la udahili kwa taasisi za elimu ya juu kama yalivyo matakwa ya sheria. Hili limewezekana kwa kutengeneza mfumo wa pamoja wa kielektroniki kwa ajili ya kuratibu udahili wa shahada ya kwanza kwa vyuo vyote vya elimu ya juu hapa nchini. Mfumo huu umeunganishwa na mifumo ya vyuo vya elimu ya juu na umetoa mamlaka kamili kwa vyuo vya elimu ya juu kushiriki moja kwa moja katika udahili wa wanafunzi kupitia seneti zao kama yalivyo matakwa ya sheria. Pia mfumo huu umeongeza uhuru kwa waombaji kuchagua vyuo na programu wanazozitaka. Mfumo huu wa uratibu wa udahili umeunganishwa pia na kanzi data za Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Zanzibar. Uunganishaji huu umerahisisha upatikanaji wa taarifa za udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu na kuiwezesha TCU kuhakiki sifa za wanafunzi wanaodahiliwa na vyuo vya elimu ya juu kwa uhakika na ufanisi zaidi. Na pia umerahisisha upatikanaji wa taarifa za wanafunzi kwa taasisi za mikopo ya elimu ya juu.
Katika uratibu wa udahili kuna kazi nyingine chini yake. Cha kwanza kabisa tunachofanya ni kutengeneza miongozo ambayo inaviongoza vyuo pamoja na waombaji kuhusu sifa stahiki za kujiunga na programu za shahada za kwanza. Lakini pili, jukumu kubwa la tume linapokea taarifa za udahili kutoka kwenye vyuo. Kwa hiyo lina mfumo ambao umeunganishwa na mifumo yote ya taasisi za elimu ya juu. Lakini pia tumetoa viwango vyuo vya elimu ya juu inatakiwa kufuata ili kutengeneza mifumo yake ya udahili. Ni mfumo wa kielektroniki. Tume pia ina jukumu la kukusanya taarifa zinazohusu wanafunzi kuanzia pale anapotuma maombi, anapodahiliwa, anapokuwa anasoma, lakini mpaka pale anapohitimu masomo yake. Lakini katika hilo hilo pia tunachukua taarifa za wale ambao pia wanakatisha masomo kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo taarifa zote kutoka vyuo vya elimu ya juu zinakusanywa na kuhifadhiwa katika kanzidata ya tume. Na ndio maana unaona kurugenzi ina majukumu mawili, kuratibu udahili, lakini kuna kanzidata pia.
TCU imeendelea kuimarisha mifumo yake ya udhibiti ubora ili kuhakikisha inatimiza jukumu lake la kuhakikisha vyuo vikuu vinaendana na mwelekeo wa nchi ambao Tanzania imelenga kuwa taifa la watu wenye maarifa, ujuzi mkubwa, weledi na uwezo wa kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya wananchi wake, pamoja na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati unaochochewa na uwepo wa viwanda. Ili kufanikisha azma hii, TCU imekuwa ikifanya ukaguzi maalum wa kitaaluma wa mara kwa mara kwa taasisi za vyuo vikuu, vyuo vikuu shiriki na vituo vya vyuo vikuu. Lengo la kaguzi hizo ni kuhakikisha kuwa elimu ya juu itolewayo inakidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa. Kimsingi, mifumo ya ukaguzi na ufuatiliaji wa mara kwa mara imefanya vyuo kufanya maboresho makubwa katika miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa maabara za kisasa, mifumo ya mawasiliano ya kielektroniki, madarasa na kuongeza idadi ya wahadhiri na viongozi wa vyuo wenye sifa stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo.
Kwa sasa TCU imekuja na mfumo wa udahili ambao karibu kwa kipindi cha miaka 3 sasa iliyopita imetuwezesha vyuo vikuu vyote katika nchi hii kudahili wanafunzi bila matatizo. Huko nyuma tulikuwa na matatizo mengi kwamba wanafunzi wanadahiliwa katika vyuo zaidi ya kimoja, na hili kunatuletea changamoto sana.
Na hasa ilikuwa inapelekea mpaka bodi yetu ya mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu kushindwa kutoa fedha kwa wahitaji. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli baada ya vyuo kuwa tumedahili, tunawapelekea TCU, wanachakata, wanaangalia sifa za hao watu wanaodahiliwa, na wale ambao wana sifa tu ndio wanaopata nafasi za kuendelea na masomo katika vyuo vyetu. Lakini katika eneo lingine, baada ya udahili, TCU amekuwa akifanya kazi nzuri sana ya kupita karibu katika kila chuo kwa nyakati tofauti, wakiangalia vigezo mbalimbali ambavyo vinaendana na ubora wa utoaji wa elimu ya juu katika nchi yetu. Sisi kama wadau kwa kweli tuchukue hii nafasi tena kwa niaba ya wasimamizi wa vyuo vikuu vyetu kupongeza sana kamisheni nzima kiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Nkunya, lakini kwa kweli tunamshukuru sana mtendaji mkuu wa tume yetu ya vyuo vikuu Profesa Kihampa kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na timu yake. Na sisi tunaomba waendelee katika moyo huo, wazidi kuchapa kazi, tukiwa na matumaini kwamba vyuo vikuu vyetu kwa kweli vitakuja kuwa ni vyuo vikuu shindani katika bara la Afrika na hata duniani.
TCU imekuwa ikishauri vyuo vikuu kuandaa mitaala inayoendana na vipaumbele vya maendeleo ya taifa, mahitaji ya soko la kitaifa, kikanda na kimataifa, pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia, ikiwemo mapinduzi ya 4 ya viwanda. Baadhi ya vyuo vimeshatengeneza na kuanza kufundisha mitaala ya aina hiyo. Baadhi ya mitaala hiyo ni programu za Embedded ABD Mobile Systems, Information Systems and Network Security, Wireless and Mobile Communication, Food Science and Technology, Sustainable Agriculture, Biodiversity and Ecosystem Management, Health Molecular Biology, Animal Reproduction and Biotechnology, Biotechnology and Laboratory Science, Plastic and Reconstructive Surgery, Interventional Radiology, Neuroradiology, Medical Imaging and Radiotherapy, Clinical Microbiology and Diagnostic Molecular Biology, Data Science, Cybersecurity and Digital Forensic na Digital Instructional Design. Baadhi ya vyuo vikuu vilivyokwisha tengeneza na kuanza kufundisha mitaala hiyo ni pamoja na Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST na Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afya na Sayansi Shirikishi. TCU imeimarisha mifumo yake ya kielektroniki ambayo imeongeza tija na ufanisi katika utendaji kazi kwa kuboresha huduma inazotoa kwa wateja na wadau wake kama ilivyoainishwa katika mkataba wa huduma kwa mteja. Mathalan, mfumo wa kutathmini ulinganifu na utambuzi wa vyeti vya wahitimu waliotunukiwa tuzo zao na vyuo vilivyo nje ya nchi, Foreign Awards Assessment System, umeiwezesha TCU kufanya uhakiki wa vyeti kwa muda mfupi kutoka siku 14 za awali hadi siku 3 tu.
Kwa kweli process ilikuwa rahisi, nilifuata mwongozo uliopo kwenye mtandao, na baada ya kufanya submission nije nichukue matokeo ya verification yangu. Huduma ya hapa TCU ni nzuri mno, wafanyakazi wanaelekeza watu kwa ufasaha sana, wako vizuri sana, na iwapo kuna shida yoyote iliyotokea katika verification process wanakuelekeza vizuri mno na wanalitatua kwa haraka. Nimefurahia sana kwa hii huduma na ningewashauri watu wengi waweze kufanya verification ya vyeti vyao kupitia TCU.
Pia mfumo wa kutoa hati ya kutokuwa na pingamizi kwa wananchi wanaotaka kwenda kusoma elimu ya juu nje ya nchi, No Objection Certificates NOC, umeimarishwa na kuweza kutoa hati ndani ya siku 3 badala ya siku 7. Mfumo huu ni muhimu kwani unawapa fursa wananchi kufahamu uhalali wa vyuo na programu wanazokwenda kusoma, hivyo kuwaepusha na hasara ya kupoteza rasilimali fedha na muda kwa kusoma katika vyuo visivyotambulika. Program Management System PMS ni mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kuchakata mitaala ya vyuo vikuu ili kuipa ithibati. Mfumo huu umeimarishwa kwa kuongeza mawasiliano kati ya vyuo na TCU, ikiwa ni pamoja na kuongeza nafasi ya kuelekeza namna bora ya uandaaji wa mitaala na Hatua mbalimbali ambazo mitaala hupitia mara baada ya kuwasilishwa TCU na namna inavyoshughulikiwa hadi kufikia hatua ya kupewa ithibati. Hii imeongeza uwazi baina ya TCU na vyuo vikuu katika kutambua mitaala iliyowasilishwa, inayofanyiwa maboresho, iliyorejeshwa vyuoni kwa ajili ya maboresho, iliyo katika hatua za ithibati na iliyopewa ithibati. Halikadhalika, TCU imeimarisha mfumo wake wa kielektroniki wa kuchakata na kuhifadhi taarifa za vyuo vikuu nchini ujulikanao kama Universities Information Management System. Mfumo huu umeunganishwa na mifumo ya udahili ya vyuo vya elimu ya juu nchini na hivyo kurahisisha upatikanaji wa taarifa za wanafunzi waliodahiliwa, wanaoendelea na masomo pamoja na wahadhiri, wafanyakazi na waendeshaji wa vyuo vikuu nchini. Mfumo huu umewezesha uandaaji wa kitabu cha takwimu kinachoonyesha taarifa za vyuo vikuu katika kipindi cha miaka 5 kiitwacho State of University Education in Tanzania, ambacho kwa mara ya kwanza kimetolewa mwaka 2019.
Katika kuhakikisha kwamba elimu bora inapatikana au inatolewa. Na msimamizi wetu mkuu ni TCU, Tanzania Commission for Universities. TCU haitusimamii kama polisi au kama prefect, lakini imeshaweka utaratibu wake na kila makamu mkuu wa chuo, kiwe cha serikali, kiwe cha binafsi, anafahamu anachopaswa kufanya. Kuna mambo ambayo tunaita ni ya quality assurance, na katika haya kuna mambo ya kuzingatia. Kila program ambayo inafundishwa ni lazima iwe na walimu wa kutosha wenye sifa, na wanafunzi pia wanapaswa kuwa na sifa. Ndio sababu wanafunzi wanapochagua TCU wanaangalia, je, wanazo sifa? Walimu watakao kwenda kuwafundisha wanazo sifa? Kwa hiyo wao kwa kweli wana regulate. Kama hakuna sifa wanasema hapana, ongezeni walimu ili waweze kutoa elimu bora katika nchi hii.
Licha ya maboresho hayo, TCU pia imeandaa mwongozo wa uanzishwaji na uendeshaji wa wakala wa kudahili wanafunzi wanaotaka kusoma vyuo vilivyopo nje ya nchi, yani Principles and Guidelines for Licensing Overseas Students, Recruitment Agencies and the Assurance of No Objection Certificates. Kupitia mwongozo huo, TCU imeweza kusajili wakala zilizokidhi vigezo stahiki kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Wakala wote ambao hawajasajiliwa wanahimizwa kutuma maombi yao TCU na kukamilisha taratibu za usajili kwa wakati. Ifahamike kuwa kuendesha wakala wa kudahili wanafunzi wanaokwenda kusoma elimu ya juu nje ya nchi bila usajili ni kinyume na kanuni za vyuo vikuu za mwaka 2013. Aidha, wananchi wanahimizwa kutumia wakala wanaotambuliwa na TCU. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania inaviasa vyuo vikuu nchini kuweka mikakati madhubuti ya kuhusisha sekta binafsi na viwanda katika utoaji wa mafunzo na kufanya tafiti ili kujenga ubia na uhusiano wa karibu baina ya sekta binafsi, viwanda na vyuo vikuu. Sambamba na hilo, TCU inahimiza vyuo na wadau wa elimu ya juu kuwekeza katika programu za sayansi za afya na uhandisi ili kuongeza nafasi za wanafunzi wanaodahiliwa katika programu hizo.
Tumeendelea kuvishauri hivi vyuo kuanzisha programu mbalimbali na mitaala ambayo inaendana na mabadiliko mbalimbali duniani kama vile mapinduzi ya nne ya viwanda kwa maana ya Fourth Industrial Revolution. Na mpaka sasa hivi tuna vyuo zaidi ya 6 ambavyo sasa vimeshaanzisha mitaala ambayo inaendana na mapinduzi ya nne ya viwanda katika maeneo ya mawasiliano, maeneo ya kielektroniki, lakini kwenye maeneo ya kilimo na kwa maeneo ya afya. Na tunaendelea kuvisisitiza vyuo vingine pia kuweza kuangalia hili jambo la kuanzisha program zinazoendana na mabadiliko mbalimbali duniani kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.